Wa West TV.
Hujambo na uhali gani mtazamaji wa West TV unayetufuatilia popote pale ulipo, ni siku nyingine nikukaribisha tupate kujuzana yale yote yanayoihusu timu yetu ya Dar Young African ambayo imerejea nchini Tanzania kutoka South Africa, ambako huko walikuwa na pre-season nzuri, pre-season bora kuelekea msimu wa 24-25 na kufanikiwa kubeba kombe la Toyota Cup baada ya kuwafunga Kaizer Chiefs ya Nasser bin Nabi aliyekuwa kocha wa Dar Young African hapo zamani. Na hapa ndipo kwa ajili ya kukujuza kile kikosi chote cha Dar Young African kuelekea msimu wa 24-25, wachezaji wote watakaounda kikosi cha Yanga kuelekea msimu mpya 2024 2025 baada ya usajili wa nyota mbalimbali ambao ni raia wa Tanzania na raia wa nje ya Tanzania. Kikubwa, kama bado haujawa miongoni mwa familia yetu hii ya michezo, haujachelewa, unaweza kubonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu mbalimbali punde tutakapokuwa tukizichapisha. Na wachezaji ambao wamesajiliwa na Dar Young African dirisha hili kubwa la 24-25 ni kama wafuatao. Usajili wa kwanza ulikuwa ni wa Clatous Chota Chama kutoka ndani ya kikosi cha Simba Sports Club akiwa na umri wa miaka 33. Usajili huu ni usajili mwingine ambao unakwenda kuongeza nguvu katika eneo la kiungo mshambuliaji, katika eneo la creativity, yani ubunifu, kwa sababu Clatous Chota Chama tunamjua aina ya uchezaji wake na tunajua namna ambavyo amekuwa na mchango mkubwa kwa timu yake, hasa alipokuwa akicheza ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ana uwezo wa kucheza winga ya kushoto, ana uwezo wa kucheza winga ya kulia, lakini pia ana uwezo wa kucheza eneo la namba 10 kama kiungo mshambuliaji. Clatous Chota Chama yeye ni mzaliwa wa Juni 18, 1991, raia wa Zambia, akiwa ni ana miaka 32. Amepita vilabu mbalimbali katika historia ya maisha yake ya soka. Ameanzia soka katika klabu ya Nchanga Rangers Football Club, Zesco United Football Club. Baadaye Januari 1, 2017 akajiunga na Ittihad Alex ya nchini Afrika, ya nchini Misri akiwa kama mchezaji huru. Baadaye akarejea nchini Zambia katika klabu ya Lusaka Dynamos, lakini akajiunga na Simba Sports Juli 1, 2018, lakini baadaye Agasti 16, 2021 akajiunga na RS Berkane, lakini huko mambo hayakuwa vizuri. Baadaye Januari 14, 2022 Clatous Chota Chama akarejea nchini Tanzania na kujiunga na kikosi cha Simba Sports, lakini mwezi uliopita, yani mwezi wa saba, akafanikisha dili la kujiunga na Dar Young African akitokea Simba Sports Club. Na usajili mwingine ni usajili wa Chandrak Boka, mchezaji ambaye ana umri mdogo ambaye anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la beki wa kushoto ambapo atakuwa na Nickson Kibabage mwenye umri wa miaka 23. Chandrak Boka 24, Nickson Kibabage 23, huku akiwa ni mzaliwa wa Novemba 20, 1999, ana umri wa miaka 24, raia wa DRC Congo, akipiga nafasi hiyo ya beki wa kushoto. Amepita vilabu kama vya TP Englebert Mazembe, lakini pia Juli 1, 2020 akajiunga na Sanga Balende ya pale pale DRC Congo, lakini baadaye Juli 1, 2021 akajiunga na FC Saint Eloi, zote zikiwa za pale pale DRC Congo. Na mchezaji mwingine huyu ni Prince Mpumelelo Dube akiwa na umri wa miaka 27, akiwa ni usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Azam FC. Ni mzaliwa wa Februari 17, 1997, ana umri wa miaka 27, raia wa Zimbabwe, akicheza nafasi ya ushambuliaji, yani namba 9 asilia, na thamani ya euro 100,000 na zaidi. Lakini pia akicheza nafasi tatu tofauti uwanjani, winga ya kushoto, winga ya kulia, lakini pia mshambuliaji nambari 9. Amepita vilabu mbalimbali nchini Zambia, Zimbabwe, South Africa na Tanzania. Zimbabwe amecheza katika klabu ya The Highlanders, lakini pia South Africa amecheza Super Sport United, Black Leopard, lakini pia nchini Tanzania ameihudumu Azam FC aliyejiunga nao Agasti 17, 2020, na kwa sasa amekubali na kujiunga na kikosi cha Dar Young African. Na mchezaji mwingine ni Abubakar Komen, huyu ni raia wa Tanzania, golikipa aliyesajiliwa kutoka Singida B Black Stars, ambapo anakwenda kuongeza nguvu katika eneo la golikipa ambapo Metacha Mnata ameondoka ndani ya kikosi hicho. Na usajili mwingine ni wa Azizi Andabwile aliyesajiliwa na yeye akitokea Singida katika eneo la kiungo akiwa na umri wa miaka 24 tu. Bwana mdogo huyu ana uwezo wa kucheza kama kiungo mchezeshaji, lakini pia kiungo mkabaji, bila kusahau kiungo mshambuliaji. Na usajili mwingine ni wa Jean Ototh Baleke mwenye umri wa miaka 23 akisajiliwa kutoka katika klabu TP Englebert Mazembe, ambapo alijiunga na Simba kwa mkopo akaenda huko nchini wa nchi za Kiarabu kwa mkopo, lakini pia kwa sasa yupo ndani ya kikosi cha Dar Young African. Baleke ana umri wa miaka 23 tu. Nafikiri huu ni mpango mkubwa wa TP Mazembe kwa miaka ya baadaye kwa kuendelea kumkipu, kuendelea kuwa naye Jean Baleke. Bana, hao ndio wachezaji ambao wameingia dirisha kubwa ndani ya kikosi cha Yanga kama usajili mpya, na hao hapa ni wachezaji wote ambao wanaunda kikosi cha Dar Young African kuelekea msimu wa 24-25, klabu ya Yanga ikihitaji kutetea ligi kuu Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League, lakini pia kombe la FA almaarufu kama CRDB FA Cup, lakini pia kufika katika hatua ya final au nusu finali michuano ya klabu bingwa barani Afrika 2024. Young African watakuwa na magolikipa watatu kuelekea msimu mpya, ambapo atakuwa Djigui Diarra golikipa nambari 1, lakini pia Abu Twalib Msheri pamoja na Komeni ambaye ni usajili mpya. Lakini pia kwa upande wa mabeki Young African atakuwepo Yao ya Okwasi raia wa Ivory Coast, Kibwana Shomari raia wa Tanzania, Chandra Kiboka raia wa DRC Congo, lakini pia bila kumsahau Lomalisa haijajulikana ataendelea kuwepo au ataondoka, kwa sababu mara ya mwisho RS Berkane ya nchini Morocco ilimuhitaji na akaanza kuleta kama jeuri kwa klabu ya Yanga, lakini baadaye RS Berkane wakaonekana kusitisha kumtaka Joyce Lomalisa. Kwa hiyo mpaka sasa 90% ni kwamba Joyce Lomalisa hatakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga. Lakini pia Nixon Kibabage beki ya kushoto, Baka beki ya kati pamoja na Dickson Job the big brain defender beki ya kati, bila kumsahau the captain Bakari Nondo Mwamnyeto. Lakini kwa upande wa viungo wataongozwa na viungo wazawa kama Shuaboy, Zawadi Mauya, Jonas Gerald Mkude, Azizi Andabwile pamoja na Mudathir Yahya. Lakini pia viungo ambao ni raia wa nje ya Tanzania kama Khalid Aucho, Stefan Aziziki, Clatous Chota Chama, Maxi Mpia Nzengeli, Pacome pamoja na Duke Abuya akiwa ni usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Singida. Lakini pia kwa upande wa washambuliaji yupo mshambuliaji Prince Mpumelelo Dube, usajili mpya akitokea ndani ya kikosi cha Azam FC, raia wa Zimbabwe. Kennedy Musonda aliyekuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, bila kumsahau Clement Mzize raia wa Tanzania, lakini pia Jean Othothi Baleke ambaye amesajiliwa kutoka TP Englebert Mazembe. Bana, hao ni wachezaji wote ambao watakuwa chini ya kocha Miguel Gamondi kuhakikisha wanarejesha makombe ambayo wamebeba msimu wa 23-24, ambapo Young African alifanikiwa kubeba NBC Premier League bila kusahau FA Cup, lakini wakafika hatua ya robo finali ya klabu bingwa barani Afrika na kuondoshwa na Mamelodi Sundowns. Lakini pia msimu huu chini ya Miguel Gamondi kikosi cha Yanga kimeshaanza kubeba makombe, kimeenda nchini South Africa na kushiriki michuano ya Toyota Cup, na katika michuano hiyo ya Toyota Cup wamefanikiwa kupata ushindi wa goli 4-0 mchezo wa mwisho, goli mbili zikifungwa na Stefan Aziz Ki, Prince Mpumelelo Dube goli moja pamoja na Clement Mzize na kufanikisha kubeba ubingwa huo wa Toyota Cup mbele ya Kaizer Chiefs ya Profesa Nasir Bin Nawi. Kwa hiyo Miguel Gamondi ameanza msimu wa 24-25 vema Ameanza vizuri baada ya kubeba taji hilo. Bana, tuandikie maoni yako hapo chini juu ya kikosi hicho cha Young African ambacho kimeshaanza harakati mapema za kubeba makombe kuelekea msimu wa 24 25. Asante na nikutakia siku njema na kuendelea kuifuatilia West TV.